Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya 7 ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri iitwayo ABEE Shemeji. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo Yusrat alikuwa yupo na mtaalamu Samir. Wakawa wamefika hotelini maeneo ya Sinza kumekucha, ambapo hapo walifanya yao, lakini wakati huo Ahmed na timu yake walikuwa wako nje wanamfuatilia. Baadaye akaamua kutembea kwenda Quality Center kwa ajili ya kwenda, lakini walivyofika wakati wanapaki tu gari akawa ameingia jamaa mmoja na bastola akamweka chini ya ulinzi na mwingine akazama ndani ya gari na kuwatoa mahala pale. Niko nao hapa. Ndio wote wawili. Sawa, nawaleta. Hapo hapo simu ikakatwa na hiyo ilikuwa imewafanya Samiri na Yusrat wazidi kutetemeka kwa uoga, wakishindwa kuelewa waliowateka ni majambazi ama wametumwa. Kilichoendelea msikilizaji, ungana nami katika sehemu hii hapa ya 7 msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri iitwayo ABEE Shemeji. Mtunzi wa simulizi yetu ni Emmanuel F. Kwai anayepatikana Facebook kwa peji yake iitwayo Stories za Kwai. Director ni kutoka Simulizi Mix ndo ambaye anakusimulia simulizi ambao ni waandaji wa simulizi za sauti zinazopatikana kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Android application ni SMX App na WhatsApp ni 0677062012. Ni pamoja kujua nini kilijili katika mwendelezo wa simulizi tamu kweli kweli iitwayo ABEE Shemeji. Tunaendelea. Ndani ya gari kila mmoja alikuwa anasali sala yake ya mwisho akijua huko wanapoenda hakukuwa na usalama wa aina yoyote ile. Kwani wanaume ambao walikuwa wako mbele yao hawakuonesha aina yoyote ile ya mzaha. Sura zao muda wote zilikuwa na makunyanzi, kumaanisha walikuwa ni watu wa kazi. Miili yao ilikuwa ni mikubwa mno. Mmoja aliyekuwa ameshika usukani alikuwa ni mwenye misuli mpaka shingoni. Mrefu mwenye mwili kama wa mcheza filamu wa Kimarekani Rambo. Alikuwa amekaa nyuma ya kiti, huyo ndo usiseme. Mikono yake ilikuwa imejazia mfano wa viazi batata. Akafanana na mcheza mieleka John Cena. Hilo tu likawa limewafanya waone hawakuwa na dalili nzuri huko mbeleni. Akili ya Yusrat kama imemtuma moja kwa moja, ni lazima watu hao ni majambazi na wanataka pesa. Nitawapa ile mnayotaka, mnataka bei gani? Akaongea kwa uoga huku anatetemeka, akijaribu kunusuru maisha yake, kwani uhai wake kwake ndo ilikuwa ni kila kitu kwa wakati huo. Mume wangu ana hela nyingi, mpigieni simu atawapatia pesa. Akaendelea kujiongelesha mwenyewe mpaka mwanaume ambaye alikuwa mbele na nyuma ya usukani aligeuza shingo yake. Kaa kimya. Zilikuwa ni sentensi mbili tu, lakini ni nzito na alikuwa amezungumza kwa kutisha kweli kweli. Muda huo Samiri alikuwa akitetemeka, nguo yake ya ndani ilikuwa imeloa. Hakuelewa ulikuwa ni mkojo ama ilikuwa ni jasho, kwani kwa wakati huo alikuwa anahisi mkojo unataka kumpenya. Alivyoangalia nje akagundua wapo Kiembe Mbuzi, na kuanzia hapo kilichokuwa kinatokea, wote walikuwa wamevalishwa vitambaa usoni ili wasijue ni wapi wanaelekea. Tukirudi kwa upande wa Ahmed, alitetemeka kwa hasira, midomo yake ilikuwa ikimcheza muda wote, ana uchungu wa kumegewa mke. Hata siku moja hakuwahi kufikiria kama Yusrat angeweza kumsaliti tena mchana kweupe. Hakuelewa ni shetani gani alikuwa amemwingia mpaka akabadilika namna hiyo. Wakati mwingine alikuwa nadhani huenda hafanyi naye mapenzi vyema, kwani kama kuhusu majukumu alikuwa anatimiza yote. Akiwa ndani ya gari alikuwa anataka apewe bastola. No Ahmed, punguza hasira. Kumegewa najua inauma, ila mradi umeshampata mwenzi wako, lakini trust me, huyo mwingine yani nakuapia kila akiona mke wa mtu atakaa mbali. Bado haitoshi. Inauma ima. Naelewa ni jinsi gani unafeel. Naomba bastola yako. Nitakupa, usijali. Ahmedi akiwa kiti cha mbele kulia kwake nyuma ya usukani alikuwa amekaa mwanaume huyo Emmanuel Raymond Kikwabi. Nyuma wanafuatiliwa na magari mengine mawili. Moja lilikuwa ni la Hemedi wakipanga kuelekea Chanika nje kidogo ya mji. Huko ndiko alipanga kumfanyia unyama Samiri kisha wamtelekeze misituni. Licha mwanaume huyo Emmanuel kuwa mzuri wa sura, lakini alikuwa na roho nyingine mbaya upande wa pili, na ndio maana alimshauri Ahmed afanye unyama huo aina yake. Magari yakazidi kusonga mbele, wakatokea Tabata Barakuda. Hapo alikunja kushoto na kupanda barabara ya kuelekea Segerea, ambapo huko waliingia majumba sita. Wakamata barabara ya kuingia Gongo la Mboto. Walifanya hivyo kuzunguka zunguka ili Yusrat na Samiri wasijue ni wapi wanapelekwa. Walizidi kusonga mbele na mwisho wakawa wamesimama kituo kinachoitwa Buyuni huko Chanika. Walikunja kushoto na kuchukua barabara ya vumbi. Nyuma yao zikafuata Nissan Patrol na Velosa ya Ahmed, na walivyokuwa wanaongozana ungesema kuna harusi fulani, lakini haikuwa hivyo. Mbeleni kulikuwa na tukio bado linaenda kutokea. Wakaachana na barabara kubwa akaingia kushoto ambako kando kando kulikuwa na majumba yanaendelea kujengwa. Mbele kidogo gari likawa limesimama nje ya geti kubwa. Pipi honi ikapigwa, haikuchukua hata dakika mbili geti likafunguliwa, gari zote zikaingia, geti likafungwa. Ahmed alishangazwa na wanaume wengine ambao alikuwa amewakuta humo.
Wote walikuwa na miili mikubwa, utazani vyakula vyao vilikuwa ni kokoto. Wakashuka na kusubiri magari mengine yapaki vizuri. Shukeni. Samili akashikwa kwa nguvu kwa pani akatolewa ndani ya gari huku Usrati na yeye akiwa ameshikwa shingoni kwa nyuma. Ahmed alivyomwona mke wake akadondosha chozi la uchungu. Huruma ikamuingia jinsi mke alivyokuwa ameshikwa kama mtuhumiwa. Akamsogelea karibu kabisa na kumtazama bila kusema chochote kile. Hata hivyo Usrati hakujua mbele yake kuna nani kwa sababu machoni alikuwa na kitambaa, lakini alishaanza kuhisi sababu alikuwa amesikia marashi anayowapaka mume wake. Lakini hakutaka kulipa wazo lake kipaumbele kwamba Ahmed ndiye ambaye ni mkandarasi wa kila kitu kilichotokea. Alichokiwaza yeye ni lazima hao walikuwa ni majambazi. Wakati mwingine alienda mbali zaidi na kuzani huenda Samili ndiye alikuwa amesuka mpango huo ili avune pesa. Wakakokotwa mpaka sebuleni ambapo huko walipitishwa mpaka ndani ya chumba kidogo, wakasukumizwa na mlango ukafungwa kwa nje. Tayari, kazi nzuri. Kawaandae vijana waanze kazi. Kamera ipo tayari? Ipo kwenye chaji, nadhani itakuwa tayari imejaa. Kaiangalie. Mazungumzo hayo yalimfikia Ahmed akiwa pembeni, akawasogelea karibu. Ima, na mimi naruhusiwa kuona? Unaruhusiwa ndio. Mkeo inabidi ajue ndio umefanya hivi. Na weza kumuona sasa hivi? Subiri kwanza andae mazingira. Ndani ya chumba hiko kulikuwa kuna kitanda kikubwa, pembeni kuna meza ya mbao, kushoto kulikuwa kuna kiti kilichokuwa kimetengwa upande wa kushoto kwenye kona. Humo ndimo Samiri na Yusrat walikuwa wamewekwa kwa ajili ya zoezi maalum, wakiwa wanatemeka, mikono ikiwa imefungwa kwa nyuma, vitambaa vipo usoni, wakisikia parakacha parakacha za watu wakiwa wanakuja. Wakasikia mlango ukiwa unafunguliwa. Vitambaa vyao vikatolewa usoni. Yusrat alikuwa ni wa kwanza kupigwa na butwaa baada ya kumuona mumewe kipenzi mbele yake. Pembeni amesimama mwanaume mwingine mrefu kiasi. Alivyokuwa anataka kuongea akashikwa na kwikwi na kuanza kulia hapo hapo. Samira kaogopa zaidi, licha ya hayo sura ya Ahmed haikuwa ngeni kwake. Mume wangu, naomba unisamehe. Ndio maneno yaliyotoka kinywani mwa Yusrat akiamini msamaha ndio ngao pekee na ndio kitu ambacho anachostahili kwa wakati huo. Ahmedi hakujibu chochote kile, akabaki kama anamtazama tu kwa hasira kama simba aliyejeruhiwa na mkuki. Akamwangalia Samili ambaye alikuwa pembeni, macho yake akayarudisha tena kwa Yusrat. Kwa nini nikusamehe? Ahmed akauliza kwa kujizuia na kubana meno yake kwa hasira. Nisamehe kwa niliyokufanyia mume wangu, sitorudia tena, ni shetani tu. Hapo Ahmed akashindwa kujizuia, akaangalia pembeni na kuanza kulia machozi. Kila kitu kilichotokea kwake kilikuwa ni kama ndoto. Leo mke amemsaliti, maumivu aliyokuwa anahisi moyoni mwake hayakuwa na mfano wa kuyafananisha na kitu chochote kile. Ahmed, njoo nje. Emma Kikwabi alivyoona rafiki yake analia akamtoa nje, ikielekea kuna jambo fulani alikuwa anataka kumshauri. Sikia, usilie, wewe ni mwanaume. Usionyeshe udhaifu mbele yao. Hii kazi tumeanza inabidi tuimalize. Ima alivyomaliza kuongea hivyo akatoa bastola kiunoni kwake. Kacha kacha, akaikoki na kumkabidhi Ahmed. Kill them. Akimaanisha kwamba uwe. Akasema kwa umakini. Ahmed alitetemeka kusikia hivyo, lakini wakati mmoja alikuwa amepata ujasiri akawa amefuta machozi na kukamata bastola vizuri. Hakuwahi kutumia silaha kabla, lakini siku hiyo alipewa na kilichotakiwa kufanyika ilikuwa ni kumuua mkewe pamoja na Samiri. Jambo hilo lilikuwa liko mbioni kutokea kwa sababu hasira ndizo zilikuwa zinamuongoza. Waliongozana na Ima Kikwabi mpaka chumbani ambapo huko kitendo cha kuingia tu kilimfanya Yusrat atetemeke. Mapigo yake ya moyo akaanza kwenda kasi, akajua tayari mwisho wake wa kuishi unakaribia tena, anaenda kuuliwa na mume wake kwa risasi. Nianze na nani? Hilo ndio lilikuwa swali la kwanza kutoka kwa Ahmed akiwa na bastola mkononi. Hilo ndio lilikuwa swali la kwanza kutoka kwa Ahmed akiwa na bastola mkononi. Siku hiyo ilikuwa ni kama sinema ya Kihindi. Yusrat akazidi kumwaga machozi katika hali ya kushangaza. Samili akawa amemwaga mkojo kwenye suruali yake. Mkojo ukapenya mpaka chini ukaloanisha marumaru. Mbona unajikojolea mtu mzima? Emmanuel Kikwabi akawa ameuliza baada ya kuona tukio hilo. Nisamehe kaka, naomba msiniue. Mimi nimekosea ndio. Kwa nini unatembea na mke wa mtu? Hukujua? Nilijua kaka, nisamehe, sitarudia tena. Nikitoka hapa nitaokoka kabisa. Nitamrudia Mungu. It's too late, tumechelewa. Lakini ulionywa. Tatizo nyewe mkiambiwaga mnasemaga ghetto mna maziwa. Tumia maziwa leo basi. Emmanuel Kikwabi alizungumza na wakati wa Samili alikuwa akijibu kwa hofu sana iliyofanya apate kigumizi cha ghafla. Kila kitu kwake siku hiyo kilibadilika. Akaapia baada ya kutoka hapo ataokoka ama atakuwa shekhe, lakini hilo halikumfanya Ahmed abadili mawazo. Nimeuliza nianze na nani? Ahmed akauliza tena safari akiwa anamuelekezea bastola mkewe Yusrat usawa kichwani, kumaanisha kwamba kitendo cha kuvuta trigger Yusrat angefumuliwa na risasi na papo hapo angedondoka chini na kufariki dunia kwa sababu bastola ilikuwa iko tayari imekokiwa. No, naanza na wewe.
Uliambiwa kusikia. Ahmedi alihamisha bastola na kumsogelea Samili karibu kabisa. Mlango wa bastola ukagusa kichwa chake. Hasira na uoga vikazidi kumtawala Ahmed, huku kidole chake kikiwa taratibu kinasogea kwenye kifyatulio. Kimoyomoyo alianza kuhesabu. Alivyofika tatu akavuta trigger, akafumba macho yake ili auwe. Karakacha, karakacha. Ulikuwa ni mlio wa bastola kumaanisha hakukuwa na risasi ndani yake. Hiyo ilimfanya Emmanuel Raymond apigwe na mshangao na kumwangalia Ahmed. Hakutarajia kama ni kweli, kama asingetoa risasi ndani ya bastola siku hiyo angeua. Akamsogelea karibu na kuchukua bastola yake. Haina risasi, njoo. Samili kwa wakati huo aliona jasho kama mtu aliyekuwa ametoka kumwagiwa maji. Alihema juu juu akiwa anasubiri mwisho wake. Kichwa chake kilikuwa kinatafakari kifo kinafanana vipi yani. Baada ya kusikia bastola haina risasi akaishiwa nguvu. Mambo hayakuishia hapo. Ahmed na Ima akatoka nje. Kwa nini toa risasi? Ni kesi ya Ahmed. Ungeniacha nipate kesi, ni mimi sio wewe. Na mimi ningeshtakiwa. Ahmed na hasira sana, mpunguza. Nataka nikawaue. Hapana. Lazima tufanye kile tulichokipanga. Baada hapo wanaume waliokuwa wameshiba 9 wakaitwa, wenye miili ya miraba 4. Walikuwa tayari kwa kufanya kazi hiyo. Mmoja kati yao alishika boksi kubwa la kondomu na mwingine kikopo cha mafuta. Wote wakawa wameingia chumba alichokuwepo Samili. Kamera ikawekwa kwenye kiti na kutegwa vizuri sana, ambayo ilikuwa imetegwa usawa wa uso wa Samili. Aonekanike vizuri kwa mara ya kwanza, hakuelewa ni nini maana yake, lakini alivyoona wanaume hao wakiwa wanajishikashika sehemu za siri huku akimwangalia kwa macho fulani vya mahaba, akaanza kupata picha na kujua kinachotaka kutokea, kwani dalili ya mvua ni mawingu. Akazidi kuomba anachofikiria kiwe tofauti, lakini haikuwa hivyo kwa sababu aliona mafuta yanawekwa mezani na kondom zilikuwa zinatolewa kwenye maboksi. Ahmed na Emmanuel Kikwabi wakaingia pia, mlango ukafungwa. Chumba una vitu viwili vya kuchagua. Tutumie nguvu ama ukubali kwa yale yako. Yote yanawezekana. Tukitumia nguvu tutakuumiza, alafu tutakula mavyayo vile vile. Mmoja wa wanaume hao alizungumza huku akiwa anamwangalia Samil. Wakati Yusra aliweka pembeni na atizame, Ahmed na Ima walikuwa wamekaa kama watu waliokuwa wanasubiri sinema ianze. Chagua kimoja. Samiri hakujibu. Kilichofuata hapo ni mwanaume kumsogelea karibu na kumfungua kamba. Akamshika vizuri na kuanza kumvua suruali, lakini hapo Samiri akaonesha ubishi kidogo. Oh, kwa hiyo tutumie nguvu, si ndio? Tompo, njoo. Hakukuwa tena maongezi mengine zaidi. Samili asingeweza kushindana na nguvu za wanaume hao. Wakamshika mikono, mmoja akaanza kumvua shati, mwingine akamvua suruali. Wakamtoa boksa yake akabaki kama alivyozaliwa. Wakamgeuza na kumlaza kifudifudi kitandani, miguu yake ikatanuliwa. Wakachukua mafuta na kumpaka kwenye makalio yake. Mmoja wa mabouncer hao akawa ameshusha suruali yake na uume wake mkubwa ukawa umesimama imara, akauvalisha kondomu. Mwekeni vizuri nione tundu. Tegesha kamera vizuri hapo. Samili alizidi kukuruka lakini ikashindikana, kalio lake likapanuliwa huku na kule. Jamaa akaingia katikati ya Samili na kupitisha mashine. Maumivu aliyosikia Samili hayakuwa na kipimo chake. Alipiga kelele lakini hiyo haikusaidia. Alipomaliza wa kwanza akaingia wa pili. Huyo hakutosheka, akarudi mzunguko mwingine. Kila kitu kilishuhudiwa na Ahmed ambaye alikuwa pembeni amekunja mdomo wake kwa hasira. Alipofika mwanaume wa tano, Samili akaanza kutoa damu kwenye makalio. Hilo hawakulijali, wakazidi kufanya kazi. Mashuka yakazidi kuchafuka damu. Wakati huo Yusrat alikuwa akilia machozi lakini hilo halikusaidia. Wanaume wakaendelea na kazi yao. Sauti ya Samili ikiwa imemkauka kabisa, amelegea na kuishiwa nguvu. Hilo halikufanya wamwache, wakaendelea kumemea tu kisogoni tena kwa zamu mpaka alipopoteza fahamu zake. Aisee, si alisema na maziwa geto huyo. Na maana nusu. Ulikuwa ni kama msiba mkubwa sana kwake. Machozi yalimtiririka mashavuni, yakaloanisha mashavu yake na kupita shingoni. Akawa analia kwa kwikwi, kila kitu katika ndoa yake ikawa kimevurugika. Akatamani siku zirudi nyuma abadilishe kila kilichotokea. Kiufupi alijiona kwamba ni mpumbavu na kugundua kama mwanamke mjinga huvunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Ndio maana alibaki akilia kwa uchungu sana. Akiwa amekaa kwenye kona ya ukuta baada ya Samili kufanyiwa unyama huo wa kuingiliwa kimwili mbele yake akishuhudia mpaka kuzilai, hakuelewa nini hatima yake. Wanaume waliokuwa mbele yake aliwaona wanamchukua Samili na kumtelemsha kutoka kitandani. Kitanda kizima kililoa damu. Ahmed alikuwa pembeni anatizama mchezo mzima. Moyo ulimuuma ajabu, wakati mwingine akaona kama adhabu hiyo haikutosha kwa Samir. Baada ya tukio hilo kuisha, akamtizama mkeo Sirati kwa macho makali. Akisema na kumsogelea karibu kabisa, akachuchumaa na kumshika kidevuni, wakawa wanatizamana. Ulikosa nini kwangu? Hilo ndio swali la kwanza kuliuliza Ahmed. Na kuuliza ulikosa nini kwangu? Naomba unisamehe mume wangu, sikukosa kitu. Kumbe nini? Tamaa au?
Kwa nini unataka kunigombanisha na Benjamin Ngoi? Swali hilo likamfanya Usirati akae kimya. Hakuweza kujibu chochote kuanzia, badala yake alikuwa akilia kwa kwikwi tu bila hata kuacha. Ahmedi akaachana naye, wakatoka nje na Emmanuel Kikwabi ili ampe utaratibu mwingine. CD moja nitakupa ukae nayo, nyingine tutabaki nayo kwenye laptop. Huyu sijui amekufa, atajijua mwenyewe. Tutaenda kumtupa porini huko. Asante Ima, nitakutumia pesa uwape vijana. Haina shida na mkeo. Nitaondoka naye. Kwa makini. Ninaamini amejifunza, hatarudia tena. Hata mimi nina imani hivyo pia. Alichokifanya Ahmed ni kurudi ndani ya chumba cha mara ya kwanza, akamkuta Usirati na kumwambia kwamba anataka kurudi nyumbani. Hiyo ikamfanya Usirati agome na kukataa katu katu. Alisha kitendo cha kufika nyumbani angeweza kupigwa mpaka akauliwa, na ndio maana akatingisha kichwa ishara ya kugoma. Nimeshakusamea mke wangu. Siwezi kurudi nyumbani Ahmed. Please niache. Asiwezi kuacha, mimi ni mmeo. Tena nyumbani. Ilichukua dakika 15 nzima kumuimbisha Usirati akubali kuondoka, na ndipo akakubali, wakawa wametoka nje na kuingia ndani ya gari. Hapo hakukuwa hata na mmoja kati yao aliyekuwa amemuongelesha mwenzake. Safari nzima walikuwa wamenuniana, kila mtu akiwa anatafakari kilichotokea. Kifupi, ndoa yao tayari ilikuwa imeingia doa ambalo lisingeweza kufutika kirahisi. Saa 11:45 jioni wakawa wamefika nyumbani tayari, kila mtu akashuka. Hata alipofika hakukuwa na mazungumzo aina yoyote ile isipokuwa Ahmedi akajitupa kitandani. Yusita akaingia moja kwa moja bafuni huku alilia sana, akahisi kujuta kwa kila kitu kilichotokea katika ndoa yake na maisha yake kwa ujumla. Alipomaliza kwikwi akawa amewasha bomba la mvua, maji akawa yanamwagikia. Akatoka bafuni na kuingia chumbani. Hapo alivaa na kutoka kisha kwenda kuketi sebuleni. Kiasi alichokuwa anadaiwa na benki kilikuwa ni kikubwa sana, hiyo ilimfanya achanganyikiwe kwa sababu aliweka nyumba yake kama bondi. Endapo mkopo usingerudishwa kwa wakati ichukuliwe ili kufidia deni. Wakati mrejesho ukawa umefika, akajitahidi kupeleka 10% ya malipo, nyingine 90 akashindwa kulipa. Ilimaanisha benki ifike kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa apewe barua, kisha baada ya siku chache nyumba yake ipigwe mnada. Sio siri, mzee Mpila alionyesha kuchanganyikiwa kwa kiasi cha kutosha. Hata hivyo, kwa upande mwingine hakujilaumu sana kwa sababu pesa alizokopa benki zilikuwa ni kwa ajili ya kumkomboa na kumtafuta mtoto wake Hajirat. Hilo lilifanikiwa na kilichobaki ilikuwa ni kurudisha pesa hizo alizokuwa amekopeshwa na benki. Jambo hilo likaonekanika kuwa kama mtihani mkubwa sana katika maisha yake. Pesa hizo zilikuwa nyingi kulipa. Bali na hapo hakuwa na uhakika kama angeweza kuzilipa. Ndio maana kama amekata tamaa kabisa. Alipomwambia mkewe akahisi kuchanganyikiwa, nyumba ikakosa amani. Hiyo ikamfanya Hajirat aingilie kati na kuuliza, baba yako anaumwa na ndio maana hata mwenyewe sina raha kabisa. Mama akadanganya hakuwa mwenye sababu ya kumshirikisha binti yake juu ya swala kama hilo zito, akiamini lazima lingemuumiza mtima. Anaumwa nini? Si angeenda hospitalini sasa? Hajirat alizidi kudadisi. Kashaenda atapona lakini. Maswali yalikuwa ni mengi siku hiyo kutoka kwa Hajirat Mpila akitaka kujua kinachoendelea. Hata hivyo kuna kitu kisichokuwa cha kawaida alikuwa ameanza kuhisi ni namba alikuwa anafika nyumbani kwao mara kwa mara. Siku moja wazazi wake hawakuwepo. Akafika mjumbe mmoja aliyekuwa ametumwa kutoka benki ili apeleke barua kwao. Bahati mbaya ama nzuri wakamkuta Hajirat. Hapo ndipo alipoanza kudadisi. Baada ya kufungua barua hiyo, moyo wake ulimchoma kama pasi. Aliumia sana na kujiuliza ni kwa nini wazazi wake wanamfikia jambo kama hilo zito. Siku alilia machozi wazazi wake walivyokuwa wamefika, akawaeleza kila kitu kilichokuwa kimetokea, akawatupia lawama. Walivyokuwa wamejaribu kumtuliza wakawa wamechelewa. Ni kweli babako alichukua mkopo Hajirat. Mama akafunguka. Kwa nini mkuniambia? Tusingeweza. Nadhani kwamba siwezi kuwasaidia. Kitu cha kwanza kumjia kichwani Hajirat ni mwanaume anayeitwa Dr. Sajo. Huyu alikuwa ni mpenzi wake, ingawa hakuwa na maneno mazuri. Licha ya hayo hakuwa na hisia naye kabisa. Siku hiyo ikabidi amtafute na kumuelezea shida yake, akamtajia kiasi cha pesa kinachotakiwa kulipwa, vinginevyo nyumba yao itapigwa mnada. Kwa hiyo nitafuta leo kwa sababu na shida, si ndio? Ilikuwa ni swali la kwanza kutoka kwa Dr. Sajo Simoni. Alikuwa na kila sababu ya kuuliza hivyo, kwani Hajirat alibadilika kwa kiasi cha kutosha. Wakawa hawasiliani tena kama siku zote, mpaka anarudi nchini Afrika Kusini hawakuwa na maelewano mazuri. Sina maana hiyo, bali nina matatizo. Nikwambie kitu Hajirat, na kusikiliza. Na Dr. Sajo alivyokuwa ameuliza, kulikuwa kuna kila dalili ya shari mbeleni. Ndio maana Hajirat naye amejibu kwa kiburi chote. Asante kwa kila kitu, lakini naomba nikwambie kitu kimoja. Mimi na wewe kuanzia leo tuwe marafiki tu wa kawaida. Kila mtu afanye mambo yake. Na Dr. Sajo akaongea kutoka moyoni, akamuelezea Hajirat jinsi alivyokuwa anaumia na asingeweza kuendelea kuumia tena.
Bora waachane ibaki historia, bila kuelewa kwamba hiyo kwa Hajilati ilikuwa ni sawa na kumpiga chura teke. Hakuwa na muda wa kumbembeleza, wakaachana siku hiyo. Kwa Hajilati haikumuumiza sana kwa sababu ndio kitu ambacho alikuwa anakitafuta kwa siku nyingi sana. Siku hiyo aliumiza kichwa chake kupata shilingi milioni 11, ni wapi angezipata? Hilo ndilo ambalo lilikuwa ni swali la kwanza kujiuliza. Akaanza kuwafikiria marafiki zake na kuchambua ambao walikuwa na uwezo wa kumsaidia. Sura ya Mr. Philbert Kimaro ikamjia kichwani, mkurugenzi mtendaji katika kiwanda cha Tanzania Breweries Limited TBL. Hapo bila kuchelewa kama amemtafuta kwenye simu na kupanga wakutane siku inayofuata asubuhi kulivyokucha. Bila kunywa chai akatafuta daladala iliyompeleka katika kiwanda hicho cha bia. Namuulizia Mr. Philbert Kimaro, andika jina lako hapo na saini pia. Ajira akafanya hivyo, hilo halikumshangaza kwa sababu zilikuwa ni taratibu za ofisi zote kuingia na kusaini. Baada hapo akaruhusiwa kuingia ndani ambako huko alisubiri juu ya sofa moja hivi mpaka alivyokuwa ameitwa. Kitendo cha kuingia ofisini alikumbana na ubaridi mkali sana. Kiyoyozi kilikuwa kikali mno. Karibu Ajira, tazama siku. Ndio umenenepa namna hiyo? Ah, wapi, mbona hapa nimepungua sana Philbert. Basi ulikuwa kibonge kumbe. Anyway, niambie kuna nini tena? Na shida, unikopeshe pesa. Pesa? Ndio. Bei gani? Milioni 9 hivi. Milioni 9? Yes, milioni 9 Philbert, nitakurudishia. Kusema ukweli hakuwa na uhakika kama ataweza kulipa pesa hizo. Alichofikiria kwa wakati ule ilikuwa ni kuikomboa nyumba yao tu, ambayo ilitakiwa kupigwa mnada wiki moja baadaye. Yaani ni mbona pesa nyingi namna hiyo? Mamangu anaumwa, alafu pia kuna mambo yangu fulani vyaende sawa. Tafadhali nisaidie, tafadhali nitakulipa. Nikikutafutia milioni 5 vipi itakusaidia? Itanisogeza kidogo. Basi tuonane kesho. Asante sana Philbert, Mungu akubariki. Hakukuwa na maongezi mengine zaidi ya Ajira tu kusimama na kuondoka, huku nyuma akimwacha Philbert Kimaro anamsindikiza kwa macho. Akiangalia makalio yake mwanamke huyo alivyokuwa anatingishika kwa nyuma, ghafla pepo la ngono likamuingia akaanza kumezea mate. Mbuzi kafia kwa muuza supu. Akasema maneno hayo huku kichwani mwake akiwa anaandaa mikakati ya kumvua Ajira nguo yake ndani. Hilo halikuwa utani. Kesho yake akatafuta hoteli nzuri akampigia Ajira simu ili wakutane eneo hilo. Tena mbaya zaidi akamwambia kwamba amechukua chumba tayari. Philbert, yes Ajira. Hivi unanichukuliaje? Ah, kama rafiki yangu tu. Naomba unisikilize. Kama huwezi kunisaidia niambie. Mimi si mtoto mdogo. Kwani hakuna sehemu nyingine mpaka hotelini? Tena unaniambia upo room? Listen to yourself. No Ajira, sio kama unavyofikiria. Kumbe nilikuwa nataka tu tuongee tukiwa tuko faragha. Basi sina shida na pesa zako, asante. Hapo Ajira kama amekata simu. Kwake mwili wake ulikuwa na thamani kuliko pesa, ni kweli, lakini hakuwa tayari kuvua nguo yake ya ndani na kupanua miguu yake kisa tu shilingi milioni 5 ambazo hakuwa na uhakika kama angepata ama angenyimwa. Akaendelea kuhangaika usiku na mchana bila kuona wanaume wengi waliotangazia shida walikuwa wanamtaka kingono. Akajichukia kwani alikuwa ameumbwa mwanamke. Akawalaani wanaume wote kiujumla. Siku moja akiwa amekata tamaa, akakumbuka mwanaume mmoja anaitwa Ahmed Kajeme. Akapanga kumsaka popote alipo, hata nyumbani kwake apajue au amuibukie ofisini kwake ili aombe msaada huo. Shem, ile pesa vipi? Naona kimya, nina shida sana, nimebanwa. Kama unaweza kunisaidia nitashukuru sana. Mimi Roda. Meseji hiyo ilisomeka juu ya kioo cha simu ya Ahmedi. Hakuwa na uhakika kama aliona vizuri kwa sababu aliona nyota nyota tuna kizunguzungu kikali sana. Akaweka sigara yake mdomoni akavuta na kutoa moshi mdomoni. Juu ya meza yake kulikuwa kuna mzinga mkubwa wa chupa ya pombe kali aina ya konyagi. Pembeni kuna glasi iliyokuwa imejaa bia. Akiwa katika baa maarufu Viva Park Tabata Bima, kichwani alikuwa ni mwenye stress nyingi sana, ndio maana akatumia mpaka sigara. Usiku wa saa 2 kila alivyokuwa anafikiria kuhusu mkewe Usilati akahisi kama vile bado ana maumivu makali sana moyoni. Akapiga fundo moja lililokuwa lipo kwenye glasi, akamaliza bia yote. Akashika simu yake na kuanza kuangalia message hiyo, akaisoma kwa mara nyingine. Safari hiyo alikuwa anasoma kwa sauti kana kwamba anamsomea mtu mbele pembeni yake. Ghafla akabonyeza bonyeza na kuweka simu sikioni, kumaanisha kwamba alikuwa anataka kuzungumza na Roda, sio kujibu message hiyo. Mambo shemeji. Poa Shemela, pole kwa kazi. Roda akasema kwa unyenyekevu sana. Asante, nipo kwenye kelele, ngoja nitoke pembeni kidogo tuongee. Ahmed akasimama akatembea mpaka nje barabarani ili waelewane vizuri na Roda Dennis. Hapo unanisikia vizuri? Ndio Shemela. Upo wapi sasa hivi? Anipo Segerea huku nataka kupanda dada niende kulala. Kwa nini usipitie hapa hapa? Ahmed akawa ni kama anavuta kumbukumbu ya eneo alilopo.
Hapa Viva Park Tabata Bima. Huko Bima? Ndio, sawa. Nitapita hapo Shemela. Poa, nakusubiri. Ahmed karudi kwenye meza huku akiwa anapepesuka, akavuta kiti na kukaa hapo hapo aliagiza chupa nyingine ya bia. Wewe mhudumu, hebu njoo hapa. Ahmed akaita kwa ukali kidogo kwa akiwa amekunja sura. Abe? Mbona bia ya moto? Mimi si nimekwambia na ya baridi, unanijua mimi wewe? Nimekwambia bia ya moto kiti moto. Wewe Kaka samani acha nimalize kuongea. Hivi mnafanya vipi kazi nyinyi? Nilete bia ya moto. Ya baridi nimesema. Mhudumu akampuuzia na kuchukua chupa ya bia ili akabadilishe. Kwa kikushinda na walevi wa aina hiyo ilikuwa ni kawaida sana. Akabadilisha bia na kuendelea kuhudumia. Dakika 10 baadaye Ahmed akapokea simu kutoka kwa Roda Dennis kwamba tayari amefika, akamwelekeza alipo kisha wakakutana. Karibu shemeji. Ahmed akamkaribisha akapeana mikono, Roda akakaa pembeni. Nilijua upo na Yusrat. Hapana, pia yupo nyumbani. Msalimia sana ukifika. Mimi sikai sana. Pata hata moja basi. Nitakunywa moja tu. Roda akaagiziwa pombe chupa moja, ilivyoisha akapewa nyingine, ilivyoisha akaongezewa nyingine, zikaanza kumpanda kichwani. Ikawa ni kata mti panda mti. Shemela, mimi naondoka bwana na usingizi. No, acha nikupeleke. Unaishi wapi kwani? Mabibo, alafu mzigo wangu ukunijibu utanipa lini? Maana Shemela nina madeni hapa. Yaani ni shida. Unaogopa kudaiwa nchi yenyewe nadaiwa. Sembuse wewe, hebu tuongeze moja moja mpaka kisha tuondoke. Hapo akaagiza tena licha ya kwamba walikuwa hapo mbwi mtungi. Ilipofika saa 4:56 usiku viti vikaanza kutolewa kimoja baada ya kingine, kumaanisha kwamba baa ilikuwa inakaribia kufungwa kama sheria za nchi zilivyokuwa zinataka, kwani defender za polisi zilikuwa tayari zipo doria. Hii nchi bana, matako ya mbuzi kweli kweli. Tutafute pesa sisi tupangiwe kuzitumia na kulewa. Inakera sana. Nitaongea na rais kuhusu hili swala. Ujue walevi sisi ndio tunaonewa sana, wakati ndio tunaingiza pato kubwa sana kwa serikali. Maneno hayo yalimtoka Ahmed huku akiwa anacheua cheua. Wakaanza kukokotana na Roda, akatembea kwa kuyumba yumba mpaka lilipo gari. Gizani chini ya mti. Shemela huku. Ahmed alikuwa anataka kuingia mlango wa nyuma. Siku hiyo alikuwa tila lila. Wote wakaingia ndani ya gari, lakini badala ya kuwasha gari Ahmed akaegemea usukani. Vipi Shemela, gari haina mafuta? We, gari yangu ina full tank muda wote, pumbavu. Ahmed akasema akimtizama Roda Dennis machoni. Macho yake akayapitisha kifuani kwa mwanamke huyo, mwili ukaanza kumsisimuka. Macho yake alivyokuwa ameyatoa mapajani kwa Roda ndio akashindwa kabisa kujizuia. Akajikuta akiwa anaweka mkono wake juu ya paja la Roda na kuanza kumpapasa. Shemela, tabia mbaya hiyo. Hebu tuondoke please, niache bwana. Samahani. Nilijua nashika shika gia. Lakini una mguu laini kama umeumbwa kwa pamba kuliko mkeo. No, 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 no. Hujamfikia mke wangu. Mke wangu mzuri bwana. Subutu. Lakini ana tuachane nayo shemeji. Unakaa wapi niambia? Mabibo mwisho. Aya, okay, twende. Ahmed alikuwa anaongea hovyo hovyo, akataka na kumwacha na Roda Dennis. Vitu fulani vikawa vimeanza kupita ndani ya mwili wake, damu yake ikaanza kuchemka. Akamshika Roda mapajani na kusogea kwake, akaanza kumnyonya shingo. Bila kuelewa hapo ndipo udhaifu wa mwanamke huyo ulipo. Akajikunja kidogo kwa sababu alikuwa anahisi kutekenywa. Ahmed hakuishia hapo, akapitisha mkono wake kifuani kupitia blouse chini ya tumbo. Akakumbana na blazia, akaipachua na kuanza kumtekenya chuchu. Kwa wakati mmoja akapeleka mdomo wake taratibu mpaka kwa Roda, akatoa ulimi. Roda akafungua mdomo wake na kuachanisha meno. Ulimi wa Ahmed ukapita ndani, wakaanza kulana ndani. Roda akaguna kwa raha baada ya vidole vya Ahmed kupenya ndani ya sketi na kushika ikulu yake. Oho, sema kimeumana. Mambo yalikuwa yanaendelea ndani ya gari yalikuwa ni ya kikubwa yanayopaswa kufanywa na watu wazima. Msimamo wa Roda Dennis ulionekana kuyeyuka kama barafu, na kila kitu kilichokuwa kinaendelea kuanzia hapo kilimfanya ahisi raha za ajabu. Hiyo ikampelekea mpaka mwenyewe kwa hiari yake aanze kuvua nguo zake.
Akanyanyuka juu kidogo na kuvuta sketi yake chini, ambapo Ahmed alimsaidia kutoa mpaka miguuni. Ikawa iko juu. Akainua kidogo mgongo wake na kutoa blauzi, akabakiwa na nguo ya ndani na sidiria peke yake. Damu yake ilimwenda kwa kasi kiasi kwamba akatamani mechi hiyo ianze mara moja. Jambo ambalo Ahmed hakutaka kulifanya. Alichokifanya mwanaume huyo ilikuwa ni kumwandaa kwa kumshikashika kila sehemu ya mwili wake. Hususani alivyojua udhaifu wa Roda upo shingoni. Akanamnyonya shingo mara kwa mara. Japokuwa alikuwa ameelewa, lakini alikuwa yuko makini katika mchezo huo mpaka mwenyewe akamjishangaa. Dakika tatu baadaye akawa tayari ametoa suruali yake, akabinua kiti kikalala, akaitana miguu ya Roda huku na kule, akaweka mpira kati na mechi kuanza mara moja. Hakuna mechi ambayo iliyokuwa ndefu kama hiyo, kwani walicheza dakika 90 zikaisha, lakini bado mpira ukaendelea. Hilo ni kutokana na Ahmed kutumia kinywaji aina ya konyagi. Roda akaendelea kutoa kelele za mahaba akimkwaruza Ahmed mgongoni, hakutaka kuonekanika gogo, ndio maana alikuwa anajitahidi kuzungusha kiuno chake ili waende sawa. Sio siri katika mechi alizowahi kucheza hiyo alikubali mno, kwa sababu ilienda mizunguko mingi sana kwa kipindi kifupi. Waliokuwa nje wanapita, haikuwa rahisi kuona gari kwani ilikuwa ni kwenye giza chini ya mti. Ingawa ilikuwa linanesa, hakukuwa na mtu ambaye alikuwa anamuongelesha mwenzake. Baada ya mtanange huu kuisha, kila mtu akawa amevaa kimya kimya nguo zake. Ahmed akawasha gari na kuanza safari ya kuelekea Mabibo mwisho, ambapo aliambiwa kwamba Roda anaishi. Alipokuwa amefika Kigogo, Mburahati akamgeukia. Mabibo mwisho pale pale au ukiniacha pale kituo cha polisi nitakuwa nimefika. Hakuna shaka. Hakuchukua dakika nyingi wakawa wamefika Mabibo mwisho. Ahmed akaweka gari pembeni na kutoa rock ya mlango. Rodenisi bila kusema chochote kila akashuka na kumwacha Ahmed akiwa anamtizama bila kuamini kwamba wametoka kufanya tendo hilo la kuzini. Kila mtu alionekana kabisa kumuonea aibu mwenzake. Wanawake bwana, yani Ahmed akataka kumaliza sentensi yake lakini akawa amekosa neno la kujazia. Kitendo cha kufanya ngono na Roda Dennis kilimfanya ashangae. Zaidi ya kumtongoza, hiyo ilimfanya awaweke wanawake katika kundi fulani bila micharuko na mapepe. Akawasha gari na kuanza safari ya kuondoka. Mwendo wake haukuwa kawaida kama siku zote. Siku hiyo alikanyaga pedeli za gari sana. Hiyo ikafanya likimbia kasi. Alifika Riverside akalala na kuona mazima mzima, hakukuwa na watu usiku huo, ndio maana ilikuwa ni rahisi kupenya. Akaingia barabara ya vumbi, mwendo ule ule, haikuchukua muda mrefu akawa amekaribia kufika. Yupo umbali wa kama mita 10 hivi, akaanza kupiga honi kuanzia alipokuwa. Alipofikia geti akaweka mguu kati na gari ikapiga msele, vumbi likatemka. Pipi pipi, ulisikika mlio mkali wa honi, gari likawa linaunguruma. Akaona itosha, akawa ameweka gia kwenye herufi P na kukanyaga mafuta ili apige resi. Vum vum, sekunde 15 baadaye akasikia kufuli likiwa linatekenywa, geti likafunguliwa, mbele akamwona mkewe ametoka. Akiwa amevaa kanga chini na juu alikuwa kajifunika. Kabla ya kuingiza gari ndani akamtizama kwa makini kidogo na kubana meno yake kwa hasira. Alikanyaga mafuta mengi na kuingiza gari ndani kwa kasi ya ajabu. Hiyo ilimfanya mpaka akanyage maua ya bustani ambayo ilikuwa iko nje. Akazima gari na kushuka huku anapepesuka. Karibu mume wangu, pole na kazi. Yusra akasema kwa adabu zote, tofauti na siku zote ambapo hulala mapema hata kama Ahmedi yupo nje. Siku ilikuwa ni tofauti, kwani alimsubiri mpaka usiku huo mzito. Sio kwamba Ahmedi hakusikia, hakutaka kujibu, alipita moja kwa moja mpaka ndani. Yusra akamfuata nyuma yake. Karibu chakula mume wangu. Karibu chakula mume wangu. Ahmed akarudia maneno hayo huku akiwa amebana pua yake akimkebehi. Kahaba mkubwa wewe. Tena kicheche. Kwa hiyo unaona uniwekee simu kwenye chakula nife? You want to kill me? You want to kill me? Ahmed alizungumza kwa sauti akipepesuka huku na kule. Yupo mlangoni mwa chumba anataka kuingia, lakini akagairi na kumrudia Yusrati. Ulikosa nini kwangu wewe mwanamke? Kisa kukupenda? Najuta, najuta nimeoa bomu la machozi. Shit. Bloody fool. Yusrati alibaki kimya, machozi yakiwa yanambubujika mashavuni. Amesimama ameegemea ukuta tu, anaogeshwa matusi. Hakutaka kujuta wala kujibu kwa sababu aliamini kwamba anastahili sana kwa aliyokuwa anamtokea. Mbali napo aliumia kwa sababu alijua kwamba kila kitu kimekwisha, iweje mume wake aanze tena kumwashia moto. Usinitazame kama unaangalia tangazo ama mjusi guruguja aliyebanwa na mlango.
Nje mzuri lakini ndani shweitani, takataka, malaya, chafu, tena shetani lenye mapembe. Hapo Ahmedi aliongea kwa vitendo akiweka mkono wake kichwani ili atoe mfano wa mapembe. Akatembea mpaka sebuleni kwenye meza ya chakula akakaa. Njoo nipakulie nile, ila nakuchukia vibaya sana. Unadhani watanichukuliaje sasa hivi huko nje? Ahmedi amegewa mke wake. Yaani bora basi ungetembea na kibabu kuliko hata yule cha kibobu. Eh? Ilikuwa ni maneno ya Ahmedi, tena akizungumza kwa sauti ya juu iliyokuwa imechanganyika na ulevi ndani yake. Kazi ya Yusrat kwa wakati huo ilikuwa ni kupakua chakula. Akafunika hotpot iliyokuwa liko na wali, akafungua bakuli lenye samaki akapakua pia. Kina kutosha. Yusrat akauliza huku akiwa anapangusa machozi akitumia viganja vyake vya mikono. Onja chakula hiko, siwezi kufa mimi, umeniwekea sumu kwenye chakula nife. Onja. Siwezi kufanya hivyo mume wangu. Kama uliweza kutembea na yule mpumbavu mwenzako utashindwaje kuniwekea sumu? Bila kujibu kitu kingine chochote kile, Yusrat akawa amechota chakula na kukiweka mdomoni ili kupingana na maneno ya Ahmed kwamba chakula kina sumu. Hilo likamfanya Ahmed amtizame. Ngoja tusubiri kwa dakika 10. Uliweka sumu ya panya au mende? Mbona ufi? Eh? Maneno aliyokuwa anayasema ni kweli, alikuwa anayamaanisha. Matukio yaliyokuwa yametokea yalimfanya ajenge wasiwasi mkubwa sana na mkewe. Ndio maana akaweka mashaka kwenye chakula akijua ni lazima tu mkewe kamwekea sumu ili afe kwa nia ya kulipiza kisasi. Ahmedi badala ya kula akasimama akatembea na kunyosha mpaka chumbani ambako huko alijitupa kitandani na kulala hivyo hivyo na viatu. Alichokifanya Yusrat ni kumwamsha Adima, akamwambia atoe vyombo vyote asafishe na meza. Sawa mama, watu wamelala? Ndio mama. Yusrat alizungumza akiwa anatia huruma, akatembea taratibu akielekea chumbani kwake ambapo huko aliamini anayafuata matusi kutoka mume. Dalili za kupigwa siku hiyo ilikuwepo. Cha kushangaza alivyokuwa ameingia chumbani akamkuta Ahmed kalala fofofo na koloma. Anatoa mlio wa ajabu tazani trekta lilokuwa linapanda mlima. Akasogea karibu akapiga magoti na kuanza kumvua viatu, akamfungua shati na kumtoa suruali. Akamsogeza vizuri pembeni kisha akamfunika na shuka. Kuanzia hapo akaanza kuwaza ni kitu gani akifanye, kwani asingeweza kuishi kwenye ndoa yake isiyokuwa na amani. Mkono wake ulianza kupapasa kitanda upande wa kushoto ambapo siku zote mumewe analala. Akazidi kupeleka mkono mbele zaidi ya kuona dalili ya mtu kuwepo. Hapo ndipo alipofumbua macho baada ya kugundua Ahmed hayupo. Akatulia kidogo ili kusikiliza kama bafuni kuna maji yanamwagika, huko napo pia hakukuwa na dalili za mtu yote kuwepo. Alipotupa macho kwenye saa ya ukutani akashangaa baada ya ukuta ni saa 1:36 asubuhi. Mbaya zaidi siku hiyo ilikuwa ni Jumamosi, kumaanisha kivyovyote vile Ahmed asingeweza kuamka asubuhi namna hiyo. Hata hivyo hakutaka kuyapa mawazo yake kipaumbele sana kwamba mumewe ameondoka. Alichokifanya ni kutoka kitandani na kuliendea dirisha, akafungua pazia, hakuliona gari. Hiyo ikampa jibu kwamba Ahmed hayupo. Akatembea mpaka kabatini na kuvaa kanga, akatoka mpaka sebuleni. Adima, abe mama, shikamoo. Maraba. Baba ametoka saa ngapi? Saa 12. Alisema anaenda wapi? Ilikuwa ni swali la kijinga kwa Yusrat kuliuliza, tena kumhoji msichana wa kazi. Hajaniambia. Hapo Yusrat hakujibu kitu chochote kila akarudi chumbani. Alipotaka kuchukua simu ile ampigia, akaziona simu za Ahmed ziko mezani, akachoka zaidi. Mawazo kwake yalikuwa ni mengi sana kuelewa ni mtu gani ambaye amtafute amshauri. Alipofikiria kurudi kwake alitupilia wazo lake hilo mbali kwa sababu angeshindwa kujibu maswali ya wazazi wake kwa nini ameondoka kwa mume wake. Hakuwa tayari kuanika mambo aliyokuwa ameyafanya. Kwake ilikuwa ni aibu kubwa sana ukizingatia alikuwa ni mtoto aliyetoka kwenye familia ya Kiislamu. Swala 5. Akakosa kabisa raha ya maisha. Hakuelewa changamoto angeitua vipi. Akawakumbuka rafiki zake tofauti tofauti wenye busara. Kuna taasisi moja ambayo ilikuwa inahusika na ushauri wa ndoa na changamoto za maisha, lakini jina lilimtoka. Alivyokuwa amemkumbuka Witness Kafifi, akapata wazo kabambe. Hakuchelewa kama amechukua simu na kumtafuta msichana huyo hewani. Simu ikaita kisha kupokelewa. Asubuhi Witness. Salama dada, shikamoo. Marhaba, vipi familia? Ajambo, sijui wewe huko. Huku inshallah tunamshukuru Mungu. Witness, nina shida na kitu kimoja. Kitu gani? Unakumbuka siku tulivyokuwa tuko Bestibe ulikuwa na rafiki yako mmoja hivi? Alikuwa amevaa ushungi na miwani. Unamsemea Roshibani? Sijui, lakini alikuwa analalamika kuhusu ndoa yake, akasema sijui kuna kampuni, sijui taasisi, something like that. Yes, namkumbuka. Nahitaji jina lake. Jina la hiyo taasisi? Ndio, anapatikana wapi? Stori za kwa therapy. Si unasema wanatoa ushauri?
Ndio, mimi nawajua hao, wako vizuri sana. So hapo posta pale, lakini makao makuu yao ni Mikocheni. Siwezi kupata namba zao za simu mpaka ufanye booking. Ngoja nikupe link yao hapa. Una peni hapo? Yusrati akatembea mpaka nyumbani kwake, akamefungua mkoba na kutoa kalamu. Ninayo. Andika www.facebook.com/stories za Kwai. Ingia kwenye huo mtandao, afuate inbox, utapewa utaratibu. Asante. Yusrati akakata simu. Akaingia kwenye mtandao wa Google akaanza kuandika ili kuutafuta. Kabla hajamaliza mlango wa chumbani kwake ukagongwa. Mama, kuna mgeni wako. Sauti ya Hadima ikasikia kutokea nje. Mgeni gani? Simjui. Yusrati akasitisha shughuli aliyokuwa anaifanya, akaingia bafuni akanawa uso na kuvaa dela ili akaonana na mgeni wake asubuhi hiyo ambaye alifika bila taarifa. Kichwani aliwaza ni aina gani ya mgeni. Akatembea mpaka sebuleni ambapo huko alikutana mwanamke mnene kiasi, amevalia gauni la kitenge. Akamwangalia kwa umakini kama anayemfananisha, lakini alionekana kama picha ilikuwa inakuja na kupotea. Habari yako? Mwanamke alisalimia na kumpa Yusrat mkono kwa nia ya kumsabahi. Hiyo ikamfanya Yusrat agande kidogo, lakini ilibidi atoe mkono wake huku akiwa anazidi kudadisi na kusalimiana. Naitwa Hajirat Mpila, ninamuulizia kakaangu Ahmed. Nadhani wewe ndio wifi yangu eh? Hajirat alizungumza huku kana tabasamu, akamchangamkia Yusrat. Karibu sana, jisikie upo nyumbani. We Hadima, Hadima. Yusrat akamuita dada wa kazi akatokeza. Mwekee mgeni chai, mkangie na sausage. Wifi yangu karibu sana, lakini sijakufahamu vizuri. Hakuna siku ambayo Yusrat alionyesha uchangamfu kama hiyo. Hata kuelewa ni kwa nini ametokea kumpenda Hajirat ghafla namna hiyo. Ni mtoto mamangu mdogo. Naweza nikasema mpwa. Kwenye harusi yenu mbona nilikuwa nimekuja, lakini baada ya hapo nilisafiri. Kile alichokuwa anazungumza Hajirat hakikuwa na ukweli hata kidogo ndani yake. Hakuwa na undugu wote ule na Ahmedi, na ilimpa tabu sana kupajua anapoishi. Ni ya kufika hapo ilikuwa ni aseme shida zake, lakini kabla ya yote ilikuwa ni lazima atumie uongo ili kumlainisha Yusrat. Karibu mezani. Asante, lakini nimemkuta. Ametoka, atarudi. Tafadhali msubiri. Hajirat akasimama na kwenda mezani ambapo huko juu ukutani aliona picha ya Ahmedi akiwa ndani ya suti, kushoto Yusrat akiwa amevaa shela. Moyo wake ukamchoma kama pasi, akaumia ajabu, lakini ilibidi ajikaze kisabuni. Mlipendeza sana ise. Hajirat akatia neno. Asante. Kilichosikika hapo zilikuwa ni stori za hapa na pale. Dakika mbili baadaye wakasikia mlio mkali wa honi kutokea nje ya geti. Pipi. Hiyo ilimfanya Yusrat atulie kidogo, mapigo yake ya moyo yakaanza kubadilika. Wasiwasi ukaanza kumjia. Akakumbuka matusi ya usiku uliopita, alikosa raha kabisa. Hadima akatoka na kuelekea nje ili akafungue geti. Kakako ndo huyo anaingia. Yusrat alimwambia Hajirat akiwa kama mwenye wasiwasi usoni. Eh bana sio karibisha nyoka ndani nyumba yake tena hapa. Ngoja tuone msikilizaji. Muhimili wa maisha ya Hamedi uliyumba kwa kiasi cha kutosha. Kila kitu kwake kilikuwa kimevurugika, kuanzia maisha mpaka ndoa yake kwa ujumla. Mwanamke aliyekuwa anamwamini katika maisha yake yote akaamua kumuoa na kumweka ndani, ndiye aliyemuumiza mtima. Bado hakutaka kuamini kilichotokea. Akatamani siku zirudi nyuma abadilishe kila kitu, lakini hilo lisingewezekana hata kidogo. Licha ya kuamini kwamba ipo siku atasahau na maisha yataendelea, lakini aliamini kilikuwa ni vigumu sana. Kwa kitendo hiko alikifananisha na donda ndugu, kamwe hakiwezi kupona. Na ndio maana saa 11 asubuhi kulivyokuwa kumekucha, akaamka na kuondoka zake. Nia yake ilikuwa ni kwenda kukaa mbali kabisa na nyumbani, ambapo huko alikuwa anataka achukue maamuzi kama mwanaume. Pombe alizokunywa usiku wa jana yake zilimfanya ahisi kichwa chake kizito, lakini hilo halikumfanya ashindwe kuendesha gari mpaka Goba Saisai. Saa 1 kamili akafika eneo hilo na kuagiza mchemsho wa kuku ambao hakumaliza kabisa, kwani hamu ya kula ilipotea. Kichwani kake akawa ametawala Yusrat. Kiufupi alitokea kumchukia ghafla. Alivyotaka kuagiza pombe akasita kidogo, hakutaka kufanya hiyo kwa sababu aliamini pombe sio suluhisho la matatizo aliyokuwa nayo. Nilete Pepsi baridi sana. Siku ya Ahmed akataka kukaa mwenyewe ili azungumze na akili yake na mwisho wa siku atoe maamuzi ya mwisho, akifikiria kuishi na Yusrat amsamehe, lakini moyo wake ukawa unakataa. Akaamini kabisa ni lazima mwanamke huyo atamfanyia kitu kibaya siku moja. Picha mbalimbali zikawa zinapita kichwani mwake, akatafakari mustakabali mzima wa maisha yake. Mwisho wa siku akahitimisha kwamba atoe talaka ili aishi mwenyewe. Alivyokumbuka watoto wake Fahadi na Faisali, moyo ukamuuma zaidi. Hapo ndipo wazo hilo akalitupilia mbali.
Ilivyoletwa soda akaiweka mdomoni na kuishusha ikiwa imebaki nusu. Mimi ni mwanaume, lazima nitoe maamuzi ya kiume. Siku ya Ahmed hakutaka kumshirikisha rafiki yake yoyote yule kama siku zote, ndio maana alikaa peke yake. Alivunga saa tatu kasoro akasimama kwa kasi akionekana kama mtu aliyekuwa amepata wazo kabambe. Akatembea akaliendea gari, lakini kabla hajalifikia aliitwa. Alipogeuka akamwona dada wa jikoni akiwa anamkimbilia, akamfuata alipo. Umesahau kulipa. Oh, sorry. Ahmed akaingia mfukoni na mashati akawa ametoa noti ya shilingi 10,000. Change sijui kama nitakuwa nayo. Hauna hela ndogo hapo? Usijali nayo. Nitakuja kuchukua siku nyingine. Ahmed akamaliza kama ingia ndani ya gari na kuliwasha. Hapo hakutaka kubaki tena. Wazo lilomjia ilikuwa ni moja tu, kurudi nyumbani na kuzungumza na Yusrat. Akiwa katikati ya safari, ghafla akakumbuka kitu cha muhimu sana, kiwanja alichomwambia Yusrat anunue akiwa jijini Mwanza. Kitu cha kwanza alichotaka kukifanya ni kuanza ujenzi mara moja, na ikiwezekana aombe hata mkopo benki afanye hivyo. Barabara haikuwa na msongamano sana, ndio maana haikuwa kazi ngumu kufika Ubungo Mataa, ambapo hapo alikula kulia na kunyosha. Alipofika Riverside akamera na kona ya kulia. Dakika tatu baadaye kama amefika nyumbani kwake, akapiga honi na muda mfupi geti likawa limefunguliwa na Hadima. Kitendo cha kuzima gari alitoka na kupita sebuleni bila hata kuangalia pote pale, akanyosha mpaka chumbani na kujibwaga kitandani. Alishusha pumzi ndefu ndani ya sekunde mbili, mlango ukafunguliwa, Yusrat akaingia. Hiyo ikamfanya Ahmed akae kitako kitandani. Mume wangu, dada yako amefika. Hata kusalimia? Yusrat akauliza na kusogea karibu. Sikia. Chukua kile kitu chako, pakia kwenye begi, nikurudishe kwenu. Ahmed mewa. Nadhani umenisikia. Pakia kila kilicho chako, weka kwenye gari nikupeleke kwenu. Kwa sasa hivi sitaki kuona. Akili yangu ikitulia nitakuja kuchukua. Ahmed akazungumza kwa sauti ya chini akiwa makini kabisa, yupo serious ya cheki. Aliongea kwa uchungu kiasi kwamba machozi yalikuwa yanaanza kumlenga. Anamtazama Yusrat ambaye kwa wakati huo alianza kupiga magoti. Mume wangu, naomba unisamehe. Nimeshakusamehe siku nyingi sana, lakini kwa sasa hivi naomba nikae mwenyewe. Hapana, Yusrat please. Kitendo cha kumalizia sentence hiyo, alisimama na kufungua kabati ambapo huko alianza kutoa nguo za Yusrat kuanzia moja baada ya nyingine. Akatembea pembeni na kuvuta begi kubwa, akaingia bafuni na kutungua chupi zake zote pia. Abe, naomba unisamehe mume wangu, sitorudia tena. Yusrat tayari alikuwa ameanza kulia machozi. Akasema mbele ya Ahmed kama amemshika mikono ili asiendelee kufanya alichokuwa anakifanya. Ikamfanya Ahmed amkate jicho kali bila hata kumjibu chochote kile. Niache, nimekwambia niache. Usinishike. Nitaenda wapi lakini? Nitakuwa mgeni wa nani mimi? Utakuwa mgeni wa babako mzazi. Yusrat, niache. Naomba nisamehe mume wangu. Nimeshakwambia nimekusamehe, ninachokuomba ukapumzike kwanza kwenu, nitakuja kukufuata. Siwezi baby. Utaweza tu. Kile alichokuwa anazungumza Ahmed alikimaanisha kwa sababu hakuonesha punje ya mzaha hata kidogo. Hapo ndipo Yusrat alipoamua kutoka na kutembea mpaka sebuleni kwa kilia, akamwendea Hajirat akimlalamikia kwamba kaka yake anataka kumfukuza. Niombe msamaha kwa kaka yako na kuomba wifi yangu, labda hata kuelewa kuna nini. Niombe msamaha tafadhali. Butwa alilopigwa nalo Hajirat halikuwa na kipimo chake. Hiyo ilimfanya asimame kutoka kwenye kiti na kumshika Yusrat mikono. Kuna nini? Ilikuwa ni swali jingine kutoka kwa Hajirat. Safari bila chunguni kwenye korido ambayo alimuona Ahmed kama amepitiliza bila kuangalia. Kuna kitu kibaya ambacho alikuwa ameanza kuhisi. Yusrat alikuwa analalamika huku akiwa analia machozi akimwomba Hajirat amwombee msamaha. Umefanya nini? Kabla Yusrat kujibu sentensi yake, Ahmed akawa ametokeza. Kitendo cha kumuona Hajirat kilimshtua akaganda na kuhisi kama vile amepigwa na ubaridi kwenye uti wa mgongo. Umefuata nini hapa? Ilikuwa ni swali la kwanza kutupiwa Hajirat. Nimekufuata wewe. Hajirat alijibu kwa kujiamini akimtazama Ahmed machoni. Naomba wote mtoke. Yusrat, ingia kwenye gari nikupeleke kwenu. Hali ya Ahmed ilikuwa tayari imebadilika kutoka kwenye sauti ya chini mpaka juu. Macho yake mekundu, hiyo ilimfanya Hajirat aanze kurudi nyuma kidogo kwa sababu alielewa dalili za Ahmed kukasirika, na muda wote kuanzia wakati huo makofi yangerushwa. Kwani kuna nini? Hajirat akahoji kwa mara nyingine baada ya kuona yupo mbali na Ahmed. Kilichokuwa kinaendelea ilikuwa ni kama filamu ya Bongo Movie. Msimamo Ahmed ukabaki pale pale kwamba Yusrat anatakiwa kuondoka haraka sana iwezekanavyo kabla hajafanya kitu kibaya. Hilo lilikuwa ni wazi kabisa kutokea kwa sababu aliliki kusema kwamba angeendelea kubaki wangegawana majengo ya serikali. Yeye angeenda jela, Yusrat angeenda mochwari. Sitaki kwenda jela please. Twende nikupeleke nyumbani kwenu na wewe. Ahmed akamgeukia Hajirat. Sina kumbukumbu kama nilikuonyesha panapoishi. Ninachokuomba iwe ni mwanzo na mwisho kufika hapa. Kauli ikamfanya Hajirat ashangae na aogope kwa wakati mmoja. Yusrat hakuwa na jinsi zaidi ya kutoka nje akiwa na watoto wake mkononi mwake. Akaingia ndani ya gari. Ahmed akafuata Adima ambaye alikuwa pembeni alishuhudia kila kitu, akaingiwa na huruma akitamani aingilie kati ya muombe Yusrat msamaha, lakini akaogopa kwani hakuwahi kumuona bosi wake akiwa katika hali kama hiyo tangu amfahamu. Hiyo ilimtisha zaidi maana palikuwa hapatoshi. Siku ambayo alikuwa ametibuka ise, sio kawaida. Na alichotaka yeye ni Yusrat asiwepo tu eneo hilo. Ndio maana akaanza kutembea mpaka karibu na gari. Adima, njoo fungue geti. Adima akatokeza, lakini badala ya kuelekea getini akawa amesogea karibu na gari. Kuna kitu alikuwa imeelekea, alikuwa anataka kumwambia Ahmed. Baba msamee mama, hatarudia tena. Sentensi hiyo ilimfanya Ahmed asitishe zoezi la kuingia ndani ya gari. Akabana meno yake kwa hasira na kumtizama Adima. Na wewe jiandae kuondoka, hautokuwa na sababu ya kubaki hapa. Anza kujiandaa, nikirudi uniambie unadai kiasi gani. Lakini kafungue geti, nikirudi nisikukute. Na wewe Hajira, nikija hapa nisikukute. Kimbelembele cha Adima kama kimemponza, bora hata angepiga kimya tu. Akaanza kujuta ni kwa nini alikuwa amezungumza. Hakuwa na jinsi zaidi ya kufungua geti. Yusra akaingia ndani ya gari na safari ikaanza mara moja. Kabla sijasahau, naomba documents. Ahmed alivunja ukimya wakiwa ndani ya gari anapiga gia. Documents zipi? Za kiwanja. Bado sijapewa. Hujapewa kivipi? Mbona sikuelewi? Sijajua. Twende kwenye hicho kiwanja. Ghafla Ahmed akabadilisha mawazo, badala ya kutaka kwenda Ilala nyumbani kwa wazazi wake na Yusrat, akataka kwenda kwenye kiwanja chake akione, ingawa hakuwa na uhakika kama Yusrat alinunua kweli ama pesa aliyokuwa amemtumia alimpa wara yake Sameli. Japokuwa aliomba Mungu jambo hilo alilokuwa anafikiria lisiwe kweli, maana angepiga mtu mpaka akaua na kumzika siku hiyo hiyo. Kipo sehemu gani? Lilikuwa ni swali jingine kutoka kwa Ahmed, tena kwa ukali sana. Mbezi. Mbezi sio tena Kigamboni? Ndio mume wangu, kipo Mbezi. Unapafahamu? Napafahamu ndio. Hakuwa na mjadala mwingine zaidi ya Ahmed kutaka kuelekezwa ni wapi kiwanja chake kilipo ili aanze ujenzi mara moja. Kwa Yusrat aliamini kwamba kiwanja kipo, hakukuwa na tatizo la kutoa maelekezo. Safari ya kuelekea Mbezi ikaanza mara moja. Hakukuwa na mtu hata mmoja kati yao ambaye alikuwa anamuongelesha mwenzake, isipokuwa sauti za redio ndio ilikuwa inasikika tu ndani ya gari. Dakika 45 baadaye wakawa wamefika Mbezi mwisho. Yusrat ikawa ni kuonesha njia, mara kata kushoto, mara panda kulia, mwisho wakatokea kwenye ukuta mkubwa, kumaanisha kwamba mbele kuna njia. Na hisi sio huku. Yusrat alizungumza kumaanisha kwamba wamepotea njia. Ilimfanya Ahmed ashushe pumzi ndefu iliyochanganyikana na kero. Hakuwa na uhakika kama Yusrat anamfanyia maigizo ama amepotea kweli. Nikuulize kitu Yusrat. Niulize mume wangu. Kiwanja kipo ama hakuna? Mimi ni mtu mzima, usinifanye lafa hapa. Umenielewa? Ahmed hakutaka kuzungushwa kama mtoto mdogo, na ndio maana akataka apewe jibu lilokuwa limenyooka kuliko kuletewa maigizo. Kwani tangu alivyoingia mitaa Msakuzi, Yusrat alionekana kutokuwa na uhakika na sema anayoenda. Kipo mume wangu, ila njozi zimenichanganya. Zimekuchanganya kivipi? Huku nilikuja mara moja. Mpigie dalali aliyekuonesha kiwanja, sijui ndugu yako huyo, sijui nani. Moyo Yusrat ukapiga kwa nguvu, tayari kitumbua kilianza kuingia mchanga. Na endapo asingeoneshwa kiwanja hicho kilipo, ilikuwa ni lazima ingejulikana pesa alimpa Samili ili anunue kiwanja na sio dalali ama ndugu yake kama alivyokuwa ameeleza hapo awali. Kipo kwa huku nyuma, nimekumbuka. Gari ikawashwa, safari ya kuzunguka ikawa imeanza tena. Yusrat akawa ana kazi ya kuangalia viwanja. Bahati nzuri akauona mnara mrefu, hapo ndipo kumbukumbu zake zikarudi baada ya kukumbuka mnara huo. Kunja hapa. Ahmed akatia amri, wakanyosha barabara ambayo ilikuwa nyembamba kidogo. Walikunja kushoto mapembeni kulikuwa kuna miti ya mwarobaini na miembe mikubwa. Ndo hapa mme wangu. Ahmed akapaki gari, wote wakashuka. Uhakika wa Yusrat ulikuwa wote ni 100% kwamba kiwanja hicho kilinunuliwa na Samil, na ndio maana akapata ujasiri wa kuingia katikati wakiwa wote na Ahmed. Mwisho wa mpaka ni hapa. Dakika ngapi? 1.5. Hujapewa karatasi zote zile? Mjaandikishiana? Hapana mme wangu. Sasa akitokea akasema hujanunua, utasema nini? Utaweza kutoka kweli? Inabidi nionane na mwenyekiti wa mtaa huu hapa. Kumpigie simu huyo dalali, sijui ndugu yako, tuje tuandikishane ili amalizwe pesa yake. Yusrat, usifanye mchezo na mambo ya ardhi. Mpigie simu aliyekuuzia. Hakuelewa maneno hayo yanamtisha Yusrat kwa kiasi cha kutosha. Yusrat alisimama wima, lakini akahisi kama anaishiwa nguvu za miguu. Tumbo la ghafla likaanza kumuuma. Kichwani mwake alikuwa anafikiria vitu vingi sana. Hakuelewa ni kitu gani ambacho akifanya, kwani mipango yote ya kiwanja hicho alikuwa nayo Samili, ambaye kwa wakati huo hakujua ni wapi alipo. Hapo ndipo alitamani ardhi ipasuke aingie ndani mfunike. Hatari na nusu. Unaambiwa hata siku moja hakuamini kwamba kuna siku moja Atahukumiwa jela kwa kosa la kuua. Hakusudia, lakini ilikuwa ni lazima sheria ifuate mkondo wake. Japokuwa wanasheria wangemtetea, lakini ilishindikana. Mwisho wa siku alihukumiwa kwa mujibu wa sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alijuta, lakini baadaye aliamini kila kitu hutokea kwa sababu maalum. Neka Golden aliamini siku moja akitoka gerezani lazima afunge ndoa na Ahmedi, ambaye alisababisha mpaka yeye mwenyewe ahukumiwe. Moyo wake ulitokea kumpenda Ahmedi kwa dhati kwenye kila kitu. Kama alifungwa gerezani kwa ajili yake, iweje aogope kupambana na mwanamke yeyote yule ambaye atagundua ana mahusiano na Ahmedi? Aliyependa kurudi tena gerezani kwa ajili ya penzi la Ahmedi. Siku zilizidi kukimbia, hatimaye akazoea maisha ya gerezani. Cha kushangaza, Ahmedi hakuwahi kumtembelea hata siku moja. Hiyo haikumuumiza sana kwa kuwa ndugu zake walisafiri kutoka Kigoma mpaka Arusha ili kumjulia hali, wakimpa moyo kwamba ni lazima angetoka kwani siku hazigandi. Hilo aliamini. Ingawa alikuwa gerezani, lakini wafungwa wote walikiri kwamba Neka Golden alikuwa ametingisha kwa urembo. Alikuwa na mwili mdogo lakini mzuri wa sura. Hiyo ilifanya wanawake wasagaji wamtake kimapenzi, lakini hawakufanikiwa, kwani hakutaka kabisa kuishi na tabia hiyo mbaya. Maisha yalizidi kusonga mbele akiamini ipo siku angelikuwa huru na kurudi tena uraiani, akutane na Ahmed ili wafunge ndoa. Hiyo ndio ilikuwa ndoto yake kubwa. Kazi sana. Ilikuwa ni mnamo tarehe 14 ya mwezi wa 10, siku ya kumbukumbu ya baba wa taifa. Ni tarehe ambayo asingeweza kuisahau kabisa katika maisha yake. Rais alivyotoa msamaha kwa wafungwa 50 katika gereza alilokuwa na jina lake likawepo. Hakuelewa mshukuru vipi rais huyo, moyo wake ukapiga kwa nguvu na kuona kama vile hakukuchi. Kitu alichokuwa amekipanga baada ya kutoka ni kuchora tarehe hiyo mkononi mwake, yani tattoo, ili iwe ni kama kumbukumbu katika maisha yake. Habari za kuachiwa kwa msamaha wa rais zikawafikia ndugu zake, wakafunga safari asubuhi hiyo hiyo wakafika kuja kumchukua. Nahitaji kwenda Dar es Salaam, Neka Golden alisema wakiwa hapo katikati ya safari kurudi mkoani Kigoma. Ilifanya ndugu zake wamshangae. Da, kuna nini? Kuna mtu anaenda kumuona. Neka, hebu subiri tufike kwanza. Na Golden kwa wakati huo alikuwa anamuwaza Ahmed Kajeme tu na sio mtu mwingine yoyote yule. Alikuwa yupo radhi atoe uhai wa mwanamke yoyote yule ambaye atahisi kwamba ana mahusiano na Ahmed, barafu wa moyo wake. Disco linaingia Masai. Sema sawa. Je, tuone ilivyokuwa msikilizaji. Hauko utani kama ndugu zake walivyodhani kwamba angefika angebadili mawazo yake kwenda jijini Dar es Salaam. Kumbe haikuwa hivyo. Kitendo cha kuwasili mkoani Kigoma na kusema na ndugu zake usiku huo, akawaambia kwamba anataka kusafiri mpaka Dar es Salaam kesho yake, akitoa sababu kwamba kuna jambo la muhimu anaenda kulifuatilia huko, hivyo amruhusu. Kumbe haikuwa hivyo, alikuwa anataka kwenda kumsaka Ahmed kwa udi na uvumba. Kuhusu kufikia wapi, angekula nini, eti hilo lilikuwa liko juu yake na ingefahamika huko kwa mbele ya safari akifika. Mbona hutaki kutuambia kuna nini? Mama mzazi ilibidi afunguke na kuuliza swali hilo baada ya kuona binti yake king'ang'anizi. Mambo ya kazi. Mambo ya kazi? Ndio mama. Kazi gani leo ndo umetoka huko? Niliahidiwa kazi mama, naomba mniruhusu. Hapana. Mami, nitaondoka kesho asubuhi. Na Golden akaendelea kukomaa akitaka kupewa ruksa ya kusafiri mpaka jijini Dar es Salaam, na alikuwa yupo tayari hata kutoroka endapo angegoma kumpa ushirikiano. Kilichomkwamisha ilikuwa ni pesa ya nauli, na ndio maana akawa anawaambia wazazi wake. Kama angelikuwa na pesa ya kusafiri siku hiyo hiyo angeaga na kuondoka zake kwa njia yoyote ile. Ubishi ulikuwa ni mkubwa. Mzee Golden babake na mzazi pamoja na ukali wake wote, lakini hakuweza kumzuia Neka. Kila mtu akabaki kinywa wazi. Hakuna kwenda, nimeshasema. Mzee aliongea kwa ukali siku hiyo sebleni. Nitaenda baba. Ole wako. Nisisikie huo upumbavu. Umetoka kwenye matatizo, hujatulia hili, unataka tena kuleta shida nyingine. Wewe mtoto unalaana wewe, sio bure. Hapo Neka Golden akanyamaza kimya na kuingia chumbani kwake bila hata kujibu chochote kile, akamwacha babake nyuma anamuita. Hakusikia. Alipofika tu chumbani kwake akawa ameanza kutafuta nguo zake zitakazomfaa kwa kuwa aliongezeka kidogo mwili, baadhi ya nguo zilikuwa zinambana. Akatembea mpaka kwenye nguo za binamu yake. Hapo ndipo akawa amekumbana na nguo zilizokuwa zinamkaa vizuri sana. Akatafuta begi dogo na kuanza kuziingiza vizuri ili kesho yake asubuhi na mapema aanze safari ya kuelekea jijini Dar es Salaam, akamsaki Ahmed Kajeme. Mlango ulifunguliwa, mama yake akawa ameingia akiwa katika sura ya huzuni kidogo. Neka mwanangu, mimi mama yako, nisikilize. Mama niacheni. Sio kama hutaki wewe uende huko, bali nini mama?
Naomba mniache, nishasema naenda. Mama alitafsiri jibu hilo kama kiburi. Akaelewa fika kwamba binti yao ametoka jela akiwa na tabia za ajabu ajabu. Kama mama hilo likamuuma sana mtima. Akaondoka zake na kunyosha mpaka sehemu hapo huko alimueleza mumewe, ni mapepo hayo, mwache mpuzi mkubwa huyo. Baba badala ya kutoa suluhisho akatoa hukumu moja kwa moja akasonya. Lakini mtoto wetu, kwa hiyo atubulize anavyotaka, hana adabu. Bora angebaki huko huko. Sijasema hivyo. Sasa una maana gani? Tumruhusu afanye anachotaka. Sentensi hiyo ilimfanya mzee Gordon amkate jicho mkewe kali kweli kweli. Hakujibu chochote, badala yake kama amesimama wima na kunyosha mpaka chumbani. Mkewe akamfuata nyuma nyuma mpaka chumbani. Ambapo huko ilibidi amshawishi kama mama, alifanya juu chini ingawa alielewa anafanya makosa. Mama ilibidi akae upande wa mtoto wake. Mimi siwezi, kama mruhusu wewe ni wewe tu. Mimi nitoe. Tumpatie hata pesa kidogo. Za nini? Nimesema siwezi. Mama kanyamaza. Alichokifanya ilikuwa ni kusimama kutoka kitandani mpaka kwenye kabati, akawa ametoa mkoba wake, akafungua zipu na kutoa pesa. Unataka kufanya nini? Hakuna karatasi nazitafuta hapa. Akadanganya. Nisisikie unampa hela yote ile. Mama akafinyanga shilingi 60,000 kijanja, akatoka na kuelekea chumbani kwa Neka. Akampatia pesa hizo akisisitiza kwamba asimueleze babake. Zaidi ya hilo wawasiliane akifika jijini Dar es Salaam. Kule kuna rafiki yangu mmoja, nitamwambia ukae kwake. Asante mama. Neka akamkumbatia mama yake huku machozi yakiwa yanamlengalenga, wakaagana. Wewe makini sana mwanangu. Sawa mama. Mipango ya Neka Golden ikawa imekamilika. Pesa aliyopewa akaamini ingemsaidia kufika na kulala kwa siku moja. Kulivyokucha asubuhi na mapema kama ameelekea kituo cha basi. Bahati nzuri ilikuwa kwake. Maana alipofika Kasulu akapata basi lililomfikisha Uvinza. Hapo akapanda basi jingine. Aliamini safari yake ingelikuwa ni ndefu sana na ingetumia masaa mengi mno. Ndani ya basi hakuacha kumfikiria Hamedi Kajeme, akiamini kwamba angefika tu angemfufua kabisa mahusiano yao upya na baadaye wazee watoto. Ndio iliyokuwa inamfanya safari aione kuwa ndefu sana kwake. Nakupenda sana Hamedi, nina hamu sana na wewe. Ghafla hisia za kufanya ngono na Hamedi zikamjia, akatamani wawe kitandani dakika hiyo hiyo. Kutokana na kutofanya tendo hilo kwa muda mrefu, ilifanya azidi kupata tabu ndani ya basi. Basi tukirudi kwa upande wa Osri, atasimama, lakini alikuwa anahisi kuishiwa nguvu za miguu kabisa. Kila alichoambiwa akifanye alishindwa, kwa sababu kiukweli kiwanja hicho walifanya mipango na Samil wakanunua. Asingeweza kumwambia Ahmed kwamba Samil ndiye alikuwa dalali na aliyefanya mchakato yote ya kununua eneo hilo. Akabaki anatemeka tu midomo yake na mchezo cheza, akakosa jibu. Ule ndo mpaka? Ahmed akauliza baada ya kuona kuna miti imepandwa sambamba na mpaka mwishoni pembezoni mwa barabara. Kimwema alimsifu mkewe kwa kuwa mwaminifu, lakini hakutaka kumpongeza kwa wakati huo. Akatembea mpaka kando kabisa ya kiwanja, akazunguka huku na kule akijaribu kujenga picha jinsi nyumba yake itakavyokuwa. Inabidi igeukie huku, kule kuwa kuna geti, chini kule parking. Ahmed alikuwa anazungumza mwenyewe bila hata kujua. Tayari amekalia kuti kavu na kiwanja hicho sio chake. Akatembea na kumwendea hospitali hapo amesimama. Vipi, ushapiga simu? Ndio, naona hapatikani. Inabidi tuende kwa mjumbe ili tumwambie kabisa. Hapo Usri akabaki kimya bila kujibu chochote kile, akazidi kuumwa tumbo. Kabla ya kufanya chochote kile, kuna gari aina ya Prado yenye rangi ya silver ilipaki kando kando ya kiwanja hiko. Akashuka mzee wa makamo mwenye mvi nyingi kichwani, amevaa kaptura, pembeni yupo na kijana mmoja hivi. Kwa haraka haraka alikuwa ni mwanae, kwani alikuwa anafanana kiasi. Kilichomshangaza Ahmed ni kumwona mzee huyo akiwa anaingia kati kati ya kiwanja hiko na kuanza kutembea. Mzee, shikamoo. Ahmed akasalimia kwa lengo la kutaka kufahamiana zaidi. Marhaba kijana, ujambo? Sijambo. Mzee akaendelea kutembea akimuonesha kijana wake mipaka ya kiwanja chake, akatembea mpaka mwisho. Hiki mwisho ni huku. Next week kuna gari la matofali hapa litakuja. Ahmed alikuwa makini sana akifuatilia maongezi yao, japokuwa aliyasikia kwa mbali. Akatembea ili asogee karibu awasikie wanazungumza nini kuhusu kiwanja chake. Lakini kabla ya kuwafikia, simu yake ikaita. Alivyokuwa ametoa mfukoni akaona jina la Kasimu. Akaangalia kwa umakini, hiyo ikamfanya ashangae kwa sababu haikuwa ni kawaida kwa Kasimu kumpigia simu. Yeye hutuma message tu. Dogo, Ahmed akapokea na kuongea. Bro, shikamoo. Marhaba. Uko wapi? Kuna mtu ametokea home. Kuna nini? Mzee kapigwa risasi. What? Unasema? Ndio, Ding kapigwa risasi na majambazi. Tupo Muhimbili sasa hivi hapa. Ilikuwaje? Amepona? Bro, njoo nakuomba. Anakuja. Mshtuko aliopata Ahmed haukuwa na kipimo chake. Habari za babake kupigwa risasi zilimshtua kwa wakati mmoja. Alikuwa ameomba awe hai. Sijui angefanya nini kama ingepokea habari za msiba.
Bila kuuliza kitu kingine chote kila kama mtaka Yusrat aingie ndani ya gari haraka sana. Kuna nini? Tunaenda hospitali. Ahmed akajibu huku akiwa anageuza shingo yake nyuma, akarudisha gari nyuma kwa kasi, akaliweka sawa na kupiga gia. Akalitoa kwa kasi, hiyo ilimshangaza Yusrat, na wakati huo huo ikawa ni neema kubwa sana kwa kwani kikombe kilichokuwa kinamkabili alikiepuka. Ahmed, kuna tatizo gani? Baba amepigwa risasi. Mungu wangu. Yusrat akashtuka, hata yeye alijikuta anaumia mtima. Machozi yakaanza kumlenga. Kusema kweli alimpenda sana babake mkwe kutokana na ucheshi wake pamoja na msaada mkubwa aliowapa. Hiyo ikampelekea umie ndani kwa ndani. Walivyokuwa wametokea Mbezi mwisho akakunja kushoto na kuchukua barabara kubwa. Ahmedi akaonesha kuchanganyikiwa akimwomba Mungu kimoyomoyo. Akachukua simu yake huku mkono mmoja ukiwa uko juu ya usukani kwa nia ya kumtafuta mamake mzazi hewani, lakini simu iliita na kukatika. Akajaribu kupiga tena lakini wapi, haikupokelewa. Alipokuwa amempigia Kasimu pia hakupokea. Hiyo ilimfanya azidi kuogopa zaidi. Kilichomchanganya zaidi ni baada ya kufika Kimarasuka kulikuwa kuna msongamano mkubwa wa magari. Hakutaka kuganda eneo hilo na ndio maana akatizama side mirror ili atanue upande wa pili. Alivyoona kupo shwari akazungusha usukani bila hata kujali, akavunja sheria za barabarani. Akatembea kwa mwendo wa spidi 80 akitimua vumbi nje. Baby traffic. Yusrat akatoka sauti akitoa taarifa hiyo, lakini akawa amechelewa tayari kwani polisi wa usalama barabarani aliona gari la Ahmedi limetanua hapo hapo kama ilipiga mkono likasimama. Trafiki mweusi mfupi kiasi akawa amesogea mpaka kwenye mlango wa Ahmedi, kioo kikashuka chini. Habari yako bwana mdogo. Afande akamsalimia Ahmed huku akiwa anaangalia gari kwenye kioo cha mbele ili kukagua stika kama zipo. Salama. Naomba leseni yako na kadi ya gari. Ahmed akatii amri. Alichokifanya ni kutoa kadi ya gari na leseni yake ya udereva. Kitendo cha trafiki kukagua, akamtazama tena Ahmed. Unalijua kosa lako? Ndio afande, lakini nina haraka. Hizo haraka zako zimekufikisha wapi? Au ulikuwa unaniwahi mimi? Hapana afande. Sasa hapa nakulima faini na kuandikia. Afande sikia, tusifike huko. Haina haja ya kuandikiana. Hapana, nakuandikia. Alichokifanya Ahmed ni kujiongeza kama amevuta pochi na kuchukulia pesa, akatoa noti ya shilingi 5,000, akaikunja kunja na kutaka kumshikisha askari. Ngapi? 5,000. Haupo serious, ngoja nikuandikie. Mimi 5,000 yani labda. Ilimaanisha dau lidogo. Akatoa 10,000, akapewa maelekezo kwamba aiweke chini ya leseni. Trafiki akawa amepokea kiziba mdomo. Baada ya hapo Ahmed akarudi barabarani ambapo bado kulikuwa kuna msongamano wa magari. Walitumia lisali 1.5 kufika Muhimbili kutokana na foleni ya magari. Walivyoshuka tu na kuingia mapokezi wakamkutana na Zeltani, mjomba mkubwa wa Ahmed. Shikamoo anko, vipi hali ya mzee? Ilikuwa ni swali la kwanza kutoka kwa Ahmed, akauliza akiwa na hema na mwenye wasiwasi mkubwa sana. Hata hapo amepigwa risasi ya mkono wa kushoto. Ilikuwaje? Ilikuwa ni swali jingine kutoka kwa Ahmed. Kabla ya kujibiwa akatokea Kasimu akasalimiana, akamsalimia Yusrat juu juu. Dingi vipi? Ahmed akamtupia swali mdogo wake. Yuko poa. Maza yuko wapi? Yuko kwa dokta. Ilikuwaje Kasimu? Majambazi walikuja home pale. Sijui alikuwa anataka nini bro. Wakapiga risasi hewani. Wote tukawa tumetoka ndoki. Mzee ndo ambaye ameanza kurushana nao risasi wakampiga begani. Kasimu akaanza kusimulia jinsi ilivyokuwa mpaka alivyokuwa amempiga baba yao risasi. Kila mtu akabaki kinywa wazi, lakini walimshukuru Mungu kwa kila kitu, kwani uhai ndio kitu pekee walichokuwa nakiomba. Love, naomba simu yako mara moja. Yusrat akadeka makusudi mbele ya Kasimu akizungumza na Ahmedi, mgongoni akiwa na mtoto mmoja mwingine begani. Ahmedi hakujibu chochote, kile alichokifanya ni kutoa simu na kumkabidhi Yusrat, ambapo alitoka nje ili apige, kwani simu yake ilishasalia. Alipomaliza alichotaka kufanya, kuna kitu kikamwasha aingie kwenye message. Akafanya hivyo, akawa anakagua, lakini hakuna message yote mbaya ambayo alikuwa ameikuta. Moyo wake ukatulia, akaamini kwamba mume wake hachepuki, lakini kuna message moja aliitilia mashaka. Jina lilikuwa limeandikwa Shemroda. Akaifungua, mambo aliyoandikwa humo yalimfanya aishiwe nguvu na ilikuwa kidogo awadondoshe watoto. Moyo ulimuuma ajabu alivyogundua kwamba Roda na mumewe walifanya ngono ndani ya gari. Mbaya zaidi, mwanamke huyo ambaye ni rafiki yake alikuwa anatoa sifa ni jinsi gani Ahmed alivyokuwa mtamu na kumkuna ipasavyo. Hakutaka kuliweka jambo hilo kiporo, hapo hapo akapanda hewani kupitia simu ya Ahmed. Simu ikaita, ikapokelewa na upande wa pili. Roda akaanza kuongea. Niambie Shem darling, shemela wangu mtamu za kunisusa. Roda Dennis akaropoka bila kujua simu imepigwa na Yusrat. Sema kimeumana. Aha, lazima rudi nyumbani wote hawa. Hamna mtu kupelekwa kwao. Kazi kweli kweli.
Siku zote mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu. Katika siku alizoumia katika maisha yake ni hiyo. Moyo wake ulichoma kama pasi. Ikawa ni kama kuna mtu alikuwa kaingia ndani yake anaukamua kama nguo. Akaamini kwamba kikulacho nguoni mwako. Hata siku moja hakutegemea kama Roda angemfanyia usaliti wa namna hiyo wa kutembea na mume wake wa ndoa. Wakati mwingine alizani huenda Ahmed alilipa kisasi kwa sababu ya Samir, lakini hilo hakutaka kabisa kulipa kipaumbele kwa sababu Roda alijua fika kwamba Ahmed ni mumewe, kwa nini akubali kulala naye? Akiwa ameshika simu bado ipo sikioni tena kwenye laini, hakujibu chochote zaidi ya kuikata tu. Macho yake yakabadilika rangi ghafla. Ilikuwa ni bora Ahmed angetoka kimapenzi na mwanamke mwingine, lakini sio Roda, rafiki yake kipenzi. Mikakati mbalimbali kaanza kumiminika ndani ya kichwa chake, ni jambo gani ambalo lifanye ili amkomoe Roda kama Samir alivyofanyiwa unyama. Ilikuwa ni lazima na yeye pia amfanyie unyama ili iwe ngoma draw. Nitamfunza adabu. Anijui mimi ni nani? Nitamuonyesha jinsi mume anavyouma. Yusrati akawaza mudi yote ikamwisha. Akarudi kwa Ahmed na kumkuta wakiwa wanazungumza na ndugu wengine ambao baadhi hakuwajua vizuri. Simu yako ushamaliza? Ndio. Yusrati akajibu kifupi na kutembea mpaka kwenye benchi ambapo hapo alikaa kitako akianza kutafakari ni kitu gani akifanye. Mawazo yake hayakuwa hospitali tena juu ya babake mkwe kupigwa risasi. Habari za kutaka kujua anaendeleaje akaziweka kidogo kando. Alichokuwa anawaza ilikuwa ni mipango kabambe. Tena ayaratibu mambo mapema ili amfanye kitu kibaya Roda Dennis. Kwa mbali akamwona Kasimu. Kuna wazo alilipata la kutaka kutembea naye alale naye makusudi kabisa ili Ahmed aumie, lakini liminilo lingekuwa sio suluhisho bali angeongeza tatizo jingine. Darling, subiri nipo hospitali. Dinga anaumwa, majambazi walituvamia, nitakupigia. Kasimu ndiye alikuwa yuko simuni anazungumza na Roda Dennis, akimtaarifu kwamba baba yake amepigwa risasi. Na kuja kukuona, unadanganya, upo na mademu zako hapo guest na kufahamu kasi. Asiwezi kufanya hivyo. Kama unabisha basi nipigie video call. Na kuamini baby, hospitali gani? Muhimbili. Basi nitakuja kumuona. Karibu. Kipindi alivyokuwa anazungumza na simu, alitoka pembeni kidogo alivyokuwa ametaka kugeuka kugeuza shingo yake, macho yake yagongana na Yusrat. Alikuwa mbali wa mita 30 amekaa juu ya benchi bila kujishauri kitu kingine chote kile, akamsogelea. Shemeji vipi? Kasimu akaanza kutoa salamu. Poa tu, baba anaendeleaje? Tunamshukuru Mungu yuko sawa tu. Ilikuwaje Samir? Oh, sorry. Nani? Kasimu. Kasimu bila tulia kidogo, kitendo cha Yusrat kumuita jina la Samiri kilimfanya ashangae. Kichwani kana jiuliza Samiri ni nani? Kabla ya kujibu swali kajihami kwa sababu alijua vyote vile ameharibu. Kuna ndugu yangu mmoja anaitwa Samiri. Anapenda sana kuja pale nyumbani. Usijali. Tulivamiwa leo asubuhi. Mshua si unajua kazi zake, nadhani alitumiwa watu. Poleni sana. Tushapoa. Hapo Kasimu hakutaka kukaa sana, alichokuwa anawaza yeye ni hali ya babake, akawa ameondoka na kumwacha Usila akiwa anamtizama akifikiria amfanye kitu gani Roda Dennis. Ilibidi akae hospitalini hapo mpaka usiku, na siku hiyo ilikuwa ni bahati nzuri watoto hawakusumbua. Saa 2 usiku Benjamin Ngoya akawa ametokea akamwendea Ahmed kwa haraka sana. Vipi ndugu, mzee anaendeleaje? Yalikuwa ni maswali kutoka kwa Benjamin Ngoya akiwa anamuangalia swaiba wake machoni, akiwa anasubiri jibu kutoka kwa Ahmed, na alikuwa ameuliza huku akiwa amemshika bega la kushoto. Anaendelea vizuri sasa hivi, washamtoa risasi. Asante Mungu. Ujue umenitumia message nipo posta, ikabidi nipande pikipiki niache gari bro. Pole ndugu yangu, mzee atapona tu. Asante sana kwa kuja. Usijali, sisi ni ndugu. Bado na urafiki wao wa kukutana sehemu za starehe, lakini hata kwenye matatizo pia kushirikiana bega kwa bega. Na ndio maana Benjamin Ngoya alikuwa amefika eneo hilo mapema, japokuwa alichelewa kupata taarifa hizo. Saa 4 ya usiku ilivyofika, mzee Kajeme akawa tayari yupo wodini, wodi nyingine. Wakaenda kumuona. Uzuri walimkuta akiwa anazungumza vizuri tu, mkono mmoja ulikuwa kuna bandeji kubwa. Kasimu, wewe na mama yako msirudi pale nyumbani tena mpaka nitakapokuwa nimewaambia. Nenda Goba kwa anti yako Amba. Hii vita ishapamba moto, lazima atarudi tena. Ilikuwa ni maneno ya kutisha kutoka kwa mzee huyu Kajeme. Alizungumza kwa kujiamini na alichokiongea alikuwa na uhakika nacho moja kwa moja. Hiyo ilimfanya Kasimu aanze kutetemeka. Baba Hamedi, mbona unatutisha? Mama kauliza akionekana kuingiwa na hofu. Kitendo cha kusikia kuna vita kilimwogopesha hata yeye. Msimwambie mtu yote kama mnaenda huko. Kasimu, mlinde mama yako, nitawapigia simu. Japo alikuwa na jeraha mkononi, lakini alizungumza kwa ujasiri wote na kwa umakini wa hali ya juu sana. Alishaelewa ni vita gani ambayo alikuwa anazungumzia. Alijua fika watu waliokuwa wamemvamia ni watu wa Florian Frederick Ilitokana na kuunganisha matukio tofauti tofauti. Hata hivyo aliwahakikishia kwamba kila kitu kitaenda kuwa sawa na atawawekea walinzi kila mahali. Ahmed alikuwa pia kando kando yake anasikiliza maelezo yote. Akatoa pole na kutaka kujua nani yupo nyuma ya tukio hilo. Ni mambo ya kiusalama zaidi. Hapa utakuwa safe. Ndio nipo safe. Watu kutoka usalama wa taifa wapo, wameshafika hivyo hata msio na wasiwasi. Wako wapi? Kuna wawili wapo humu ndani, wengine wapo nje. Kusikia hivyo Ahmed akaanza kugeuza shingo yake huku na kule. Hakumwona mtu yeyote yule zaidi ya madaktari ambao walikuwa wanazunguka huku na kule. Miongoni mwa madaktari wawili ni usalama wa taifa, sio madaktari. Hata msiwe na wasiwasi, nyinyi nendeni. Ilivyogonga saa 7 usiku Ahmed akalazimika kuaga sababu alikuwa na watoto wadogo wachanga. Akamfuata Yusra toka ametoka na kuelekea nje kwenye maegesho ya magari. Vipi, wameshalala? Ahmed akauliza kumaanisha watoto. Muda mrefu tu. Pole mke wangu, umeng'atwa na mbu leo. Asante. Swala kumfukuza Yusra tena kumpeleka kwao akawa amelisahau, lakini alivyokuwa amefika ndani ya gari na kuona mabegi, alikumbuka akamtazama Yusra ambaye alikuwa anaingia ndani ya gari. Samahani kwa kila kitu kilichotokea. Ilikuwa ni hasira mke wangu, turudi nyumbani. Ilikuwa ni maneno ya Ahmed akiomba msamaha kwa kitendo chake amekifanya asubuhi ya siku hiyo. Bado alimpenda sana Yusra mbaya zaidi alivyoangalia watoto wake, akaumia mtima. Hakupenda hata siku moja walelewe na mwanaume mwingine. Alikuwa anataka watoto wake wakue wakionyesha mapenzi ya baba na mama. Na ndio maana Ahmed akajirudi na kusahau kila kitu kilichokuwa kimepita nyuma, akiamini kwamba binadamu wanateleza na hakuna aliyekamilika. Licha ya Yusra kusamehewa na kuahidiwa mambo makubwa, lakini swala la Roda lilikuwa liko pale pale. Wivu uliomjaa haukuwa wa nchi hiyo. Hasira zake zilikuwa ni kama zote zikampanda katika kiwango cha juu kabisa. Nimekusamehe bibi wangu. Ahmed akarudia tena kwa sababu alimuona Yusra hayupo sawa. Bado nawaza, umenisamehe kweli mume wangu? Ndio. Bado siamini. Nifanye kitu gani ili uamini? Naamini umenisamehe mume wangu, sitorudia tena. Yaliyopita si ndio tugange yajayo. Ahmed akachomekea msemo huo ili kupigilia msumari sentensi yake. Hapo Yusra akapachika tabasamu la plastiki, akasogea karibu na Ahmed wakanyana midomo. I love you my husband. Akamwonyesha kama nakupenda mume wangu. Safari ya kurejea nyumbani kaanza. Kilichofanya wote wapige jicho karibu na gia ni baada ya simu ya Ahmed kuita, ambapo kioo kwa juu kilionyesha jina la Shemroda. Hiyo ikamfanya Ahmed apoteze simu hiyo, akajifanya kama vile hajaiona. Bebe, simu yako inaita. Yusra akachomekea. Alishaelewa kwa nini Ahmed hawezi kupokea simu hiyo. Nimeona darling, huyu Roda bado sijamlipa pesa aliyokuwa nakudai. Hapo nataka kusumbua.